Kwa bahati mbaya kwamba tuko hapa tulipo. It's not by mistake.
Sio kwa bahati mbaya au kwa makosa.
Yaani hatuko hapa kwa bahati mbaya. Neno linasema alituchagua kwa makusudi yake. Hivyo ni kazi yangu sasa kuivumbua kazi ya Mungu ndani yake. Mungu ametuchagua kwa makusudi yake. Tukisoma lile neno, andiko linasemaje pale? Yaani kuigundua, kuifahamu, kuielewa kazi ya Mungu. Sio kwa bahati mbaya nimeokoka. Sijaokoka kwa sababu ya magonjwa niliyokuwa nayo, ya changamoto nilizokuwa nazo. Changamoto nilizo nazo sio sababu ya mimi kuokoka. Yaani yale uliyokuwa unayapitia yakakufanya uende kanisani ukaokoka, yale sio sababu ya wokovu. Wewe unatakiwa ukae chini, ujifunze, usikilize neno na mafunuo, kwa nini umeokolewa. Yeyote ambaye anashikamana na lile kanisa anasema unajua hapa mimi ndio nilipoponea, lazima nikae hapa. Akiishika hiyo sababu, siku ugonjwa utakapokuja tena ataondoka. Mwanadamu anatakiwa afahamu kwa nini ameokolewa. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kuvumbua. Anasema hapa kila kitu Mungu amekifanya kiwe kizuri, kila kitu amekifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele kwenye moyo wako wewe. Yale mambo unayoyatamani Mungu ameyaweka huko ndani ya moyo wako. Ndio maana kuna muda unasikia njaa, unasikia kiu, yani unahisi, unafikiri, unawaza. Kuna vitu unaviwaza toka ndani ya moyo wako. Sasa natamani ingekuwa hivi, natamani ingekuwa hivi. Hujakosea, ni Mungu ameweka hiyo ndani ya moyo wako, ndio maana unawaza.
Amen.
Chochote ambacho Mungu hajakiweka ndani utakaa ukiwaza. Kitu kingine cha pili muhimu, ni wajibu wako kutambua haki yako. Yaani una jukumu la kutambua kwa nini nimeokoka, lakini una jukumu la kutambua haki yako ili uweze kuidai. Biblia inasema hivi, mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote na amani nitakaopatia mji huo. Iko hivi, anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Warumi 14:17. Umeona hiyo? Ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Yaani ufalme wa Mungu hatujaokolewa ili tupate kula na kunywa, maana yake ni hiyo. Lakini ufalme wa Mungu anasema ni haki, amani na furaha. Mambo mangapi hayo? Matatu. Haki, furaha na amani. Yaani mimi sitakiwi kuchanganyikiwa huku duniani nikiwa niko na Yesu. Sitakiwi kuishi maisha yale yale ya kuvurugikiwa akili nikiwa na Yesu. Yesu amebeba amani yangu. Yesu amebeba furaha yangu. Natakiwa kuvumbua hicho. Lakini mimi nina haki zangu. Natakiwa kubaini hivi haki yangu mimi ni nini? Kuna haki ya Mungu na kuna haki ya kwako wewe. Lazima ujue, ubaini, uvumbue haki ya Mungu ni nini na wewe haki yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haki yako ni ipi na Mungu haki yake ni ipi? Mungu mwenyewe anatamka, anasema mji huu utakuwa kwangu jina la furaha. Kwa hiyo Mungu amekuhakikishia nini jamani? Furaha.
Anasema sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia watakaosikia habari ya mema yote na amani nitakaopatia mji huo. Tunaona kitu kingine hapa ni haki, amani, furaha. Kitu kingine hapa ni mema, kwamba Mungu atayaruhusu mema yake yakujilie wewe. Kama Mungu atayaruhusu mema yake yanijilie mimi na mimi niwe na mema. Ndio anasema watu wanapigwa na butwa. Wanadamu wanatakiwa kuona mabadiliko ya kimaisha. Nitayasema hapa mbele. Yaani mabadiliko ya kimaisha ni ya lazima kwa mtu ambaye amembeba Yesu. Amani ya moyo ni ya lazima kwa mtu ambaye amembeba Yesu. Changamko na furaha ni lazima kwa mtu ambaye amembeba Yesu. Yaani hutakiwi kuishi maisha ya kuchanganyikiwa kama wengine wanavyochanganyikiwa. Kama utaendelea kuishi maisha ya kuchanganyikiwa ili hali umembeba Yesu, basi ni mawili. Inawezekana umembeba Yesu photocopy, sio original. Yesu original ukimbeba ana vitu vinavyoambatana na hiyo hali ya kumbeba. Yaani ukibeba uchafu utanukia, na ukibeba usafi pia utafanya nini? Uchafu unanukia, usafi unanukia, vyote vinanukia, ila hichi kinanukia vibaya, hichi kinanukia vizuri. Yeye aliyembeba Yesu kweli kweli, amani sio hiari, ni lazima. Furaha sio hiari, ni lazima. Mema ya Mungu sio hiari, ni lazima. Yaani hata kama 24 unamalizika bado hujaona mambo yale na yale na yale na yale. Sikiliza, Yesu aliye ndani yako bado anaendelea kujenga miundombinu. Mpe nafasi ajenge miundombinu vizuri. Haitakaa iwe hivyo kwako kwamba eti umembeba Yesu halafu Yesu yule hajafanya maajabu. Basi itakuwa hivi, wewe sio mfanya maajabu kwake. Let me explain little kuhusu haki, utanielewa vizuri. Ipo haki ya Mungu na haki yako. Anasema hivi kwa habari ya haki ya Mungu. Mathayo, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtafanya nini? Lakini Mathayo ile 12:50 anazungumza, anasema ndugu zangu mimi ni hawa, wale wote wanaoyafanya mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni, hawa ndio ndugu zangu. Sasa hii ni haki ya Mungu ambayo wewe una jukumu la kuivumbua, kuzijua sheria zake na amri zake. Anasema ndo sheria zake, ndio hukumu zake, ndio amri zake, ndio maagizo yake. Tafuteni hayo. Yesu akasema, yeye anayefanya mapenzi ya Baba yangu huyu ndio ndugu yangu. Ina maana mtu aliyembeba Yesu lazima afanye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 8 mstari ule wa 21, 23 anasema mtu yule ambaye amezishika amri zake ndiye mtu anayempenda. Yaani wewe ukisema unampenda Yesu, kumpenda Yesu ni kushika amri zake. Kwa hiyo mambo mawili haya yanafafanua haki ya Mungu. La kwanza ni kushika amri za Mungu. Ni kazi yako wewe kutafuta hivi Mungu anataka nielewe nini, anataka nifanye nini. Mungu hataki mimi nisifanye kitu gani. Yaani hakuna ujanja, isipokuwa ujanja ni huo kujua kwamba Mungu amesema siku ya Sabato, siku ya saba ya wiki ni siku ya ibada. Hakuna kwenda msibani, hakuna kwenda kwenye sherehe, ikiwezekana hakuna kusafiri, yani hakuna chochote. Ni kwenda wapi? Kanisani.
Amesema usilipize ubaya kwa ubaya, bali wewe tenda mema. Kwa hiyo mtu akinifanyia ubaya, nikilipiza ubaya, sijashika amri ya Mungu. Natakiwa huyu aliyenifanyia ubaya nimtendee mema. Nikitenda mema nimetimiza amri ya Mungu. Kama Mungu anapenda hela yangu na hela anayoipenda ni 10%, basi nisimbanie, nimpe asilimia yake 10. Kwamba unajua, achana na unajua, nikifanya nimefanya mapenzi ya Mungu, na nikifanya mapenzi ya Mungu ndio haki yake. Anasema ombeni bila kuchoka. Kwamba mimi nikiwa mtu wa maombi, nikayaishi maisha ya maombi, nikawafundisha watu wengine kuomba, nikawaendea watu wasiojua kuomba, nikawaombea wakapokea nguvu ya Mungu. Haya ni mapenzi ya Mungu. Haya mambo Yesu alipokuwa duniani aliyafanya. Anasema mambo mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Lazima nifunge na kuomba maisha yangu ninapokuwa hapa duniani. Ni haki ya Mungu kuabudiwa. Ni haki ya Mungu kusifiwa. Ni haki ya Mungu kutukuzwa. Kama maisha yangu yanaonesha kumwabudu Mungu, kumtukuza yeye, kumsifu yeye, kulitukuza jina lake, basi hii ni haki yake, mimi naitenda. Kabla hujataka wewe ufanyiwe mambo na Yesu, kabla hujataka wewe utendewe maajabu na Mungu, kama hujataka wewe utendewe mambo ya kushangaza na Mungu aliyekuumba, kwanza wewe tenda maajabu kwake. Fanya vitu moyo wake unapenda kwanza. Ndio maana anasema utafuteni kwanza. Kwanza kipaumbele chako wewe cha namba moja kiwe Mungu kwanza. Mjue Mungu sana. Soma Biblia vizuri. Badala ya kuijua biashara sana, badala ya kujua kuishi na mke, kuishi na mume vizuri sana, badala ya kujua sijui kuwa mwaminifu katika nini, badala ya kujua sijui kurererere, kwanza jua mambo ya Mungu kwanza. Maana haya ukiyajua nje ya Kristo hayana uzima wa milele. Amesema unaweza ukapata vyote alafu ukakosa uzima wa milele. Anasema ikiwezekana kama jicho moja linakuzuilia usiingie mbinguni, bora ulifanya nini? Toa. Bora uingie mbinguni ukiwa na chongo. Anasema kama mkono wa kushoto au wa kulia unakuzingua ukate, bora uingie uzima milele ukiwa na mkono mmoja. Anasema kama, hajasema hii, nasema mimi, kama kalio moja linafanya nini? Linakupa shida, lifanya nini? Lingoe. Nenda mbinguni ukiwa na kalio ngapi? Moja. Yaani ana maana kwamba duniani bora ukose vyote, lakini usikose uzima wa nini? Wa milele. Kama mume ataonekana kwamba ukiishi na mume utakosa uzima wa milele, hata usipoomba mume, Mungu atakunyima mume. Hakupi. Mwangalie jirani yako, mwambie gumu, lakini hivyo hivyo ndio ipokea, mwambie hakupi. Juzi nilikuwa naangalia taarifa huko South Africa, bidada kachinjwa na mwanaume wake, kafa. Afu jamaa ameenda kujidinginiza naye kwenye mti, kafa. Sasa kifo cha namna hii hamna kwenda mbinguni. Mbingu gani hii? Hamna mbingu hapa. Wale ambao wanakufa katika Mungu, katika mateso, ni mateso yanayotokana na msalaba, sio mateso yanayotokana na wivu wa mapenzi. Hamnaga hiyo. Kama Mungu anaweza akazuilia mwizi jambazi anayekuja na mapanga kukucharanga mapanga ili akuibia, anamzuilia, Atashindwa kumzuilia mume anayetaka kukuua? God can protect. Sema amen.
Mungu analinda.
Tumeifahamu hiyo haki ya Mungu. Lazima uijue haki ya Mungu. Ujue mapenzi ya uyafanye mapenzi ya Mungu. Usiwe muumini ambaye unamuumiza kichwa Mungu. Isaya ile 43.
Isaya 43.
Isaya 43:26.
Isaya 43:26. Biblia inasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Kwa hiyo wewe una haki zako, Mungu ana haki zake, na wewe una haki zako. Lazima wewe ujue mipaka yako, ujue vitu ambavyo umeandaliwa, ili uwe na muda wa kuhojiana naye. Maombi yako yawe na hekima. Wakati unaongea na Mungu uwe na siku za kuhojiana naye. Baba, ulisema hili na hili unafanya, mbona sioni? Anapenda mtu mwenye maswali. Anapenda mtu anayejielewa. Badala ya kulalamika, jieleze. Kuurithi uzima wa milele ni haki yako. Yaani unatakiwa ujue hili ili uone unamwambia Bwana, mimi najua vyovyote itakavyokuwa kwenye mkono wako mimi sitoki. Mbinguni lazima niingie. Swala la kwenda mbinguni sio swala ambalo unatakiwa kuwa na wasiwasi kwamba unajua mimi sijui mbinguni, siku nitakayokufa ndo nitajua kwamba naingia mbinguni au siingii. Ni haki yako. Wakati unatembea, unakula, unalala, unatakiwa ujue kwamba wewe unakwenda mbinguni na sio jehanamu. Sema amina. Ni haki yangu. Neno linasema kwa habari ya hili. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana ni Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Sio kila aliyeokoka. Huu na yenyewe ni mtihani mwingine. Sio kila aliyeokoka, sio kila anayemuita Bwana ni Bwana ataingia mbinguni. Kuna ambao wamenyang'anywa hiyo haki. Wewe hakikisha haki ya uzima wa milele haunyang'anywi na aliyekupa. Maana anaweza kukunyang'anya. Na hii ni pale ambapo umekuwa Mkristo ambaye hauchungiki. Hakuna mchungaji anaweza kukuchunga. Hakuna mchungaji anaweza kukusimamia. Kiburi, yani unaishi maisha yale yale kule ulikozaliwa. Unazila kanisani. Kanisani hatuzili. Haki yako ni amani, furaha na maisha mazuri huku duniani. Uhuru na ulinzi ni haki yako. Hivi vitu lazima ujue kwamba ni haki yako wewe kuwa salama. Hii mambo ya kuvamiwa hata na vibaka hii si sawa. Labda Mungu awe amewatuma kwa kusudi ili ujue mkono wa Mungu huko unakutunza. Wakati mwingine Mungu anasema hata mabaya Mungu ameyakusudia kwa mema. Yaani mimi natakiwa kuwa secured. Natakiwa kulindwa. Hata kidole changu hakitaki kuvunjika. Haina heshima nimekuja nimesimama na wahubiria hapa, alafu nimevaa pio pio mkono wa kushoto.
Nahubiri nishazoea kurusha mikono. Sasa nimesahau kama nimevaa pio pio. Haleluya! Hey! Usipokaa katika ule upekee ukachukulia kawaida, hutaka uyaone haya ninayozungumza. Utaona unaathirika kama wanadamu wengine. Alitakuwa kwako wewe mwana CCG. Nasema alitakuwa kwako wewe mwana CCG. Mungu anamwambia Ibrahim, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Umeona hiyo? Mimi ni ngao yako, usiogope. Na mimi nakwambia hapa, lolote ambalo linaendelea kwenye maisha yako usiogope. Sikia sauti yangu Bwana, usiogope kwa jina la Yesu. Nasema usiogope kwa jina la Yesu. Mungu wako ni ngao yako, ni thawabu yako.